Enyi mnaomwamini Allah, hakikisheni mnaziokoa nafsi zenu, kama vile hupendi wewe kuingia katika moto wa Allah. Wa ahlikum, na nafsi za ndugu zenu, familia zenu. Min alajab, jambo la kushangaza ndugu zangu katika imani. Leo anaweza kuwa mtu anafanya ibada, anaswali sala tano, lakini mtoto wake amepita pale, suruali iko chini ya makalio, mtoto hana adabu, mke wake haswali, hana haja na sala, hana habari ya kusali, yeye kastarehe tu, anaendelea kuswali. Allah tabaraka wa taala anakataza, na hiyo ndio sababu ukiangalia nyumba zetu nyingi zimeharibika. Ndugu zangu katika imani, rajulun, palikuwa na bwana mmoja kabiru fi sinni aidan, mtu mzima, kana la yusalli illa waraa al-imam fi safi al-awwal. Huyu bwana alikuwa kila akitaka kuswali lazima ukiingia msikitini umkute katika safu ya mwanzo. Hawa ndio wazee ambao ni viigizo, ukiingia msikitini utamkuta. Lakini wengi katika wazee wetu wamebaki kuwa ni washabiki, wamebaki kuwa ni wapenzi wa mipira, misikitini hawaonekani. Na Mtume kasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika nyinyi ni yule ambaye anakuwa mtu mzima na matendo yake pia anakuwa mazuri. Hasa huyu mzee alikuwa msikitini hana anachokijua. Faqala li imami almasjid, mzee huyu akamwambia imamu wa msikiti, ya imamu, yaqulu an-nabiyyu ballighu anni walau aya, ewe imamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fikisha unachokijua hata kama ni aya moja, na kwamba unifundishe mimi sina aya, ila natamani kufikisha katika yale ninayoyajua. Imam anasema qad baghatani, huyu bwana kanishtukiza. Madha aqulu lahu, sijui nimwambie nini, kitu gani nimwambie ili awe dai na yeye alinganie kama anavyotaka. Yaqulu al-imam, huyu imamu anasema, ndugu zangu katika imani, fa alhamani Allahu azza wa jal, Allah tabaraka wa taala akanipa ilham. Fadhakartu hadithan, fatadhakartu hadithan, nikakumbuka hadithi moja, nikamwambia ya sheikh, ewe shekhe, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, kalimatani khafifatani fil lisani habibatani ila arrahmani thaqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Mzee anatamani apate neno moja la kuwalingania watu, kwa sababu Mtume anasema balighu anni walau aya, naye hajui azungumze nini. Akasema ewe shekhe, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maneno mawili. Maneno haya ni mepesi katika ulimi, lakini anayapenda sana Rahman Allah tabaraka wa taala, lakini maneno hayo ni mazito katika mizani ya matendo yako yauma alqiyama. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Basi mzee akamwambia aidha, yarudie maneno hayo, hata ahfadhha, mpaka niyaweke kichwani sawa sawa, bado sijayahifadhi. Shekhe huyu akayarudia yale maneno mara mbili mara tatu. Mzee akasema yakfi, maneno hayo tayari nimeyahifadhi. Ndugu zangu katika imani, mzee huyu alianza kuyalingania maneno haya kila aliyekutana naye. Wa kullama dakhala majlis, kullama dakhala fil mujtama yaqulu qala ar-rasulu kalimatani. Mzee huyu kila alipoingia aliwaambia watu kwamba anasema Mtume, analingania hadithi moja aliyoifahamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila akikutana na mtu ambia ya ghulam, yaqulu an-nabiyyu, ewe kijana, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kalimatani, kuna maneno mawili ni mepesi sana kuyatamka, lakini Allah anayapenda sana na ni mazito sana maneno hayo. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kalingania tulu hayatihi, maisha yake yote haya ndiyo yalikuwa maneno yake. Famaridha sheikh, mzee huyu ndugu zangu katika imani akapata maradhi, akaumwa. Mzee kaumwa fatratu min zaman, miaka 5 kakaa pale, hajui wa kuingia wala wa kutoka, lakini neno lake alilokuwa akililingania ni maneno mawili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana yazurunahu, wakawa wanakuja kumtembelea abnauhu, watoto wake wanazunguka, yataallaquna bihi, wako pale muda wote wanamwangalia mzee wao, na daktari yuko pale anamwangalia mgonjwa. Huyu mzee ndugu zangu katika imani, siku moja katika masiku, fataha ainaihi, wakashangaa akafungua macho yake. Mzee kakaa miaka 5 hajui wa kuingia wala wa kutoka. Siku hiyo aliyokuwa ameamka baada ya miaka 5, baada ya ghaibubatin, muda mrefu hayupo, hajui chochote kile, hana mawazo, hana fikra. Kaamka mzee akawatazama watoto wake.
Kisha akatazama kwenye kichwa chake akamwona daktari kasimama, na watoto yastabshiruna, wako wanafurahi kwa kuamka baba yao, wanafurahia na daktari anafurahi. Daktari kavua koti lake kaweka pembeni, anasema nimemaliza kazi, tayari mgonjwa akapona. Ndugu zangu katika imani, madha yaqulu sheikh, mzee anasema nini baada ya kuamka kutoka usingizini? Faqala ya daktur, ya daktur, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani fi lisan. Mzee akasema ewe daktari, baada ya kuamka kamwangalia daktari akasema ewe daktari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna maneno mawili ni mepesi sana maneno hayo katika ulimi, lakini anayapenda sana Allah tabaraka wa taala na ni mazito sana katika ulimi. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Thumma fadat ruhuhu ila Allah. Baada ya kutamka maneno haya, mzee huyu roho yake pale pale ikachomoka, akaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, kalingania mpaka mwisho wa maisha yake. Angalia dawa fi sakarati almaut, katika hali ya mtu roho yake inatoka, lakini bado analingania katika dini ya Allah. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut, hivi Allah anasema hamkuwepo nyinyi ni mashahidi pindi Yaqub alipofikiwa na kifo. Sakaratul maut ni kitu kizito ambacho Mtume kasema inna lilmaut la sakaratin, kifo ni kitu kizito. Lakini Yaqub hakukubali kufa mpaka ahakikishe kwamba dawa ya Allah tabaraka wa taala imefika. Akawaambia Yaqub, ma ta'buduna min ba'di, kawaita watoto wake katika hali ya roho yake inaondoka, sakaratul maut, wakati mzito sana, lakini anawauliza watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, hivi mimi ninakufa mtabaki mnaabudia nini? Watoto wakasema naabudu ilahak, tutamwabudia Mungu wako, wa ilah abaik, na Mungu wa baba zako, tutamwabudia Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo mzee Yaqub akaridhika na nafsi yake ikaondoka. Da'watu ila Allah. Ndugu zangu katika imani, kutokana na nyakati, napenda niwakumbushe na kujikumbusha mimi, tusimame katika wadhifa huu. Mtume swalla sallam akatuachia kazi, kasema balighu anni walau aya. Hii ni kazi ulioachiwa na Mtume, na ukiacha atakuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, ni kipi ulichokifikisha? Hii dawa uliibeba vipi? Huu wadhifa uliibeba vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuuliza, ewe ndugu yangu katika imani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie haya tuyashike na tuyafanyie kazi.